Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam imepanga Julai 14 ya mwaka 2025 kusikiliza malalamiko ya chama cha Chadema yanayotaka jaji anayesikiliza kesi yao kujitoa. Chadema wanakabiliwa na kesi ya madai nambari 83 23 ya mwaka 2025 iliyofunguliwa na makamu mwenyekiti mstaafu Saidi Isa Mohamed, Ahmed Rashidi Hamidi na Maulida Anna Komu ambao ni wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama hicho kutokea Zanzibar. Kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa leo mbele ya Jaji Hamidu Mwanga, lakini ameahirisha hadi hapo Julai 14 ya mwaka huu baada ya mawakili wa wadai kuomba apatiwe barua ya bodi ya wadhamini na katibu mkuu wa Chadema. Nje ya mahakama, mawakili wa wadaiwa akiwemo Rugemeleza Nshala alizungumza na waandishi wa habari kuhusu ahirisho la kesi hiyo. Mimi ni Tumika na Banaizi, ni ripoti zaidi.
Leo tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya ndogo ya Dar es Salaam ilikuwa inatarajiwa kusikiliza kesi namba 83/23 ya mwaka 2025 ambayo imeletwa na Saidi Issa na wenzake wawili dhidi ya bodi ya wadhamini Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kesi hii ilikuwa mbele ya Jaji Hamidu Mwanga. Sasa ambacho kimejitokeza hivi leo ni kwamba bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuwa wameandika barua wakimwomba Jaji Hamidu Mwanga ajitoe katika kesi hiyo kutokana na yale mambo amri ambazo alitoa tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 ambazo wao nadhani kwamba kuna vitu ambavyo wamelalamikia kwamba havikwenda sawa. Na baada ya hiyo hoja kuwa imeletwa upande wa walalamikaji ambao Saidi Issa na wenzake wawili, mawakili wao wamesema kwamba wao walikuwa hawajapata hiyo barua, na madhari inagusa mwenendo mzima wa jinsi ambavyo jaji alijielekeza kuhusiana na hiyo kesi, na wao wana haki ya kuweza kutoa maoni yao kwamba hayo maombi ya jaji kujitoa ambayo yameletwa na wajibu maombi kama yanaweza, kama yana mashiko, ili mwisho wa siku wawe katika nafasi hiyo. Wasema wao taarifa wameipata leo na wanahitaji muda wa kuweza kupitia hayo maombi, malalamiko hayo, na wao waweze kuwa na kitu cha kusema kuhusiana na malalamiko hayo. Kwa kuwa ni kanuni ya msingi kwamba kila mtu ana haki ya kusikilizwa, hapakuwa na chaguo jingine. Jaji baada ya kusikiliza amesema kwamba basi anaahirisha kesi hii mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 7 2025 saa 4 asubuhi ili kuweza kusikiliza malalamiko ya ambayo yameletwa na wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu pamoja na vile kuwasikiliza wale wajibu maombi, wale walalamikaji wenyewe katika kesi ya msingi. Mwisho wa siku jaji aweze kufanya uamuzi kama anajitoa au hajitoi, na baada ya hivyo kuweza kutoa uamuzi sasa kama hajitoi maana yake anaendelea vipi na kesi, na kama anajitoa ni kitu gani kitakachofanyika. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yameendelea. Asante.
Aliyechelewesha barua mpaka upande huo ukachelewa kupata ni nani?
Sasa bado tunaendelea. So amri zote zilizotolewa tokea tarehe 10 mwezi wa 6 ziko pale pale. Kwamba ambao wamezuiwa wanafahamika ni bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu. Wao ndio ambao wamezuiwa wasifanye shughuli za kisiasa, si wanachama wengineo wa chama na wengine na viongozi wengine wa chama. Kwa hiyo wale ambao amri inawagusa ndio hao ambao wameguswa, lakini wanachama wote na wafuasi wa Chadema na kila mwingineo, amri inamkataza kutumia mali na rasilimali za chama. Hiyo ndio zuio ambalo limetolewa, na kuna maombi ambayo yameletwa hapa vile vile ya kuomba kutengua hizo amri kutokana na athari ambazo hizo nazo, lakini hayo jaji vile vile ametoa uamuzi wa kusema kwamba asubiri uamuzi wake, kama anasikiliza yeye anajitoa kwenye kesi au ajitoe. Kwa hiyo kuna Chadema kama mnavyofahamu, tarehe 23 ya mwezi wa 6 2025 iliwasilisha maombi ambayo yanaomba ile amri ya tarehe 10 ya mwezi wa 6 2025 itenguliwe ili chama kiweze kuendelea na shughuli zake kutokana na athari kubwa ambazo hiyo amri imeleta kwa, au hiyo zuio ambazo limeleta kwa shughuli za chama na rasilimali za chama. Asante.